Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Yes, hi people. Anyway, Connie women, kujeni hapa tusemezane. Tusemezane ukweli leo tutoke, eh? Guys, nikiongelea Connie women namaanisha msichana yeyote ambaye amekuwa kwa relationship more than 2 months and more than 5 months na hakuna gift amepatia boyfriend yake. Kazi ni kukaa tu hapo kuletewa. Ndio maana mmefanya siku hizi wanaume wanatuita si wote gold digger. Anyway guys, first of all today we as ladies tuungane na tusemezane ukweli. We need to congratulate Diana B. Juu ukiangalia Diana B na Bahati wajadate leo. Ukiangalia picha zao za zamani unaweza angalia uvumilivu na support yenye Diana amepatia Bahati. Walai, Diana B deserve all the gift. Anyway guys, najua mnasema hivi demu wa Facebook ameamua kusema juu kesho kuna event ya Diana B ndiye alikwe. Mimi huko nisipoalikwa ama nialikwe huko ndajipeleka. Kesho nataka kwenda tu kushuhudia yenye Mungu ametendea Diana B. In real, Diana B anaishi maisha yenye Mungu alikuwa amempangia. Anyway guys, tuacheni tabia kukombea Diana B na Amber Ray. Both they are rich.
Wadau, huyo ni demu wa Facebook ambaye ameenda mbele na kuweza kuwalai wanadada wenzake na kuambia kwamba ni vyema kabisa kuvumilia boyfriends wa kwao, kwa sababu ukiangalia history ya Diana Bahati wakiwa pamoja na mumeo Bahati wametoka mbali, yani ni watu ambao wamevumiliana, na akaenda mbele na kudokeza kwamba hii hali yao ya kuweza kuvumiliana ndiyo imewafanya wao kufika mahali ambapo wamefika, na ndiposa Diana Bahati anafaa kupata na kupewa zawadi tele na Bahati kwa sababu amemvumilia Bahati, amemsupport hadi wakafika mahali ambapo wamefika. Na akaenda mbele na kudokeza kwamba hata kama hajainvitiwa katika hii wedding, yeye lazima aweze kufika pale ashuhudie yale ambayo Mungu amemtendea Diana Marua na Bahati mumewe. Guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell.